Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.
Mawakala wa forodha nchini wamesema hauelewi mfumo mpya wa kutumia mtandao wa kompyuta ambao unatumiwa na idara ya forodha nchini kujaza fomu za taarifa za mizigo inayoingia au kutoka nje ya nchi.
Mwandishi wetu Ghania Jumbe ambaye alihudhuria mkutano wa mawakala na maafisa wa TRA jijini Dar es Salaam alishuhudia mvutano ambao kiini chake ni madai ya mawakala hao kutofahamu vyema mfumo mpya wa kutumia kompyuta kutoa mizigo bandarini, hali ambayo wamedai isipopatiwa ufumbuzi msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam utakuwa ni tatizo la kudumu.
Sasa tulitegemea Bwana Nyoni atueleze kwenye pesa hii name
Mvutano kati ya mawakala wa forodha na maafisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA ambao walikutanishwa katika mkutano unaojadili mfumo mpya wa kutumia mtandao wa kompyuta kutoa taarifa za mizigo bandarini, mfumo ambao umeshaanza kutumika lakini umeibua malalamiko mengi kutoka kwa mawakala na hata wakati mwingine kwa wateja.
Customs labda wawe na sections, okay, pamoja na kwamba kuna error management, lakini kuna awepo mtu labda pale help desk kwa mtu ambaye kama mtu anakuwa na shida kama ile, basi asaidiwe haraka haraka kuliko kuchukua muda au kuonekana kama deal. Pale hamna deal yoyote.
Anisha na naibu kamishna wa forodha nchini General Batiyunga ambaye kando mwa mkutano huu amekiri kuwepo kwa tatizo hilo ambalo amesema linachelewesha utoaji na uingizaji wa mizigo bandarini.
Automated services sikia, kunakuwa na makosa mbalimbali ambayo wanaweka ambayo yasiporekebishwa au yatatoa thamani tofauti au yatatoa mzigo aina tofauti au yanaweza akasema labda huu mzigo unatokea nchi fulani kumbe ni nchi nyingine, kadiri ya utengenezaji wa huo mzigo.
Matarajio ya TRA ni kwa mawakala hawa kufahamu vyema mfumo huo mpya ili shughuli za utoaji na uingizaji mizigo bandarini ziweze kukamilika katika muda wa saa 24 baada ya nyaraka kupokelewa ili kupunguza msongamano wa mizigo bandarini. Kutoka Dar es Salaam, Hania Jumbe, TBC.
Wanafunzi wa shule ya msingi Mtati kata ya Kigombe wilaya ya Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kuchukua hatua za makusudi, ikiwezekana hata kutunga sheria ndogo ambayo itawalazimu wazazi kununua viatu kwa ajili ya watoto wao.
Shule hiyo yenye wanafunzi 250 ni mwanafunzi mmoja tu kati yao anayevaa viatu na wawili wakivaa viatu vya wazi maarufu kama eboebo, huku waliobaki wakifika shuleni bila viatu miguuni, yani peku. Mwandishi wetu Hida Mtenzi anaripoti.
Ni wanafunzi wa shule ya msingi Mtati katika halmashauri ya wilaya ya Muheza, ambapo nilifika shule hii na kushangazwa na hali niliyokuta baada ya kuona wanafunzi wakitembea peku. Hata hivyo, licha ya wanafunzi hao kutovaa viatu, pia hulazimika kukaa chini kutokana na uhaba wa madawati. Nilizungumza na watoto hao ambao walisema hali hiyo imekuwa ikiwanyong'onyeza sana, kwani wanaungua miguu hasa kipindi cha jua, lakini hata hivyo wapo hatarini kupata magonjwa ya ngozi kutokana na kutembea peku. Kutokana na hali hiyo, watoto hao wameiomba serikali kuwasaidia kuwahimiza wazazi wao ili waone umuhimu wa kuvaa viatu.
Serikali wahimize wazazi kutununulia viatu.
Tunaomba wazazi wetu watununulie viatu. Atuvae viatu wazazi wetu atununulie.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Steven Kiwale anakiri kuwepo kwa matatizo hayo shuleni hapo na kusema kuwa uongozi wa shule hiyo ulifanya kila jitihada za kukutana na wazazi bila mafanikio.
Wazazi tumeshakaa nao na tumewaeleza jinsi ya umuhimu kuvaa viatu watoto wao, na wameazimia mpaka ilikuwa mpaka mwezi wa 4 wao wameshanunuliwa viatu, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi hawajawanunulia viatu watoto wao.
Ni ripoti kutoka Tanga, mimi ni Hida Mtenzi wa TBC1.
Hatimaye mtoto Frank aliyepata ulemavu wa kupinda mgongo baada ya kuanguka wakati akicheza nyumbani kwao mkoani Dodoma ameondoka nchini kwenda India kwa matibabu zaidi.
Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Frank ameshukuru wahisani, huku mlezi wake Hamisi Musa akisema kuwa ana imani mwanaye atapatiwa matibabu na kurejea katika hali yake ya kawaida.
Sikia furaha kusaidiwa.
Nini matarajio yako? Unadhani kwamba kweli utapona, utarudi kwenye ile ya kawaida? Kurudi kwenye ile ya kawaida utafanya nini?
Nitafurahi.
Eh?
Nitafurahi.
Utafurahia?
Ndio.
Kwa kweli najisikia furaha sana, yaani sikutegemea mpaka hali jinsi ilivyofikia sasa hivi kwamba tunasafiri. Ya kwa kweli nashukuru sana, naomba Mungu tufike salama, mtoto apate tiba.
Kwa mara ya kwanza taarifa za Frank zilitangazwa na mwandishi wa TBC ambaye alimkuta Frank akiwa shuleni huko Dodoma akisoma akiwa amesimama, taarifa ambazo zimewezesha apate udhamini wa serikali na kampuni binafsi kwenda kupata matibabu India.
Kampuni tanzu ya shirika la utangazaji Tanzania TBC Star Media Tanzania Limited hii leo imekabidhiwa leseni ya huduma za mawasiliano na ya kutumia masafa ambayo itawezesha kurusha matangazo yake kwa njia ya digital na hivyo kufanya Tanzania kuwa nchi ya tatu barani Afrika baada ya Afrika Kusini na Kenya kujiunga na mfumo wa digital kabla ya ukomo wa mfumo wa analojia mwaka 2015.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Profesa John Nkoma amekabidhi leseni hiyo hii leo kwa mkurugenzi mkuu wa TBC na mkurugenzi wa kampuni mwenza Star Times Charles Liu, ambazo kwa pamoja zinaunda Star Media Tanzania Limited kama alivyoshuhudia Upendo Wela.
Katika ofisi hizi za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, ambapo leseni itakayowezesha kampuni ya Star Media kurusha matangazo yake ya televisheni kwa njia ya digitali. Star Media ni kampuni tanzu inayoundwa na TBC kwa ushirikiano na kampuni ya Star Times, ambapo wakurugenzi wakuu wa kampuni hizo ndio waliokabidhiwa leseni hiyo itakayowezesha Star Media kurusha hewani channel mbalimbali ikiwemo chaneli mpya ya TBC2. John Nkoma ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA.
Za mawasiliano. Kwa hiyo Star Media leo wanapewa hiyo leseni ya network facility. Vile vile wanapewa leseni ya kutumia masafa. Masafa kama mnavyofahamu yako katika kile kitu kinaitwa electromagnetic spectrum, na ile spectrum huwezi ukasema kuna upande unatumia simu na kuna upande unatumia broadcasting. Na hivi tunakokwenda kuna njia mpya ya kutoa huduma za broadcasting ambayo inaitwa digital broadcasting. Hii itabadilisha kabisa mfumo wote wa utoaji wa huduma ya utangazaji kwa
Mara baada ya kukabidhiwa leseni hiyo, mkurugenzi mkuu wa TBC alikuwa na maneno ya shukurani.
Na hatimaye leo sisi tumepata certificate. Tunatarajia kwamba wenzetu ambao nao pia jukumu hili wataweza kupata nafasi ya kuja pale ambapo mlipo, ili sote kwa pamoja tuweze kushikamana na matokeo yake yawe ni faida kwa nchi kwa ujumla na wananchi wa Tanzania.
Lakini je, watumiaji wa huduma inayotolewa na kampuni hiyo wana matarajio gani?
Mimi kwa kweli nimefuata antena kwa ajili ya kuangalia vipindi vingi kama hivyo mpira. Mimi ni mpenzi sana wa mpira.
Inaonekana yani iko safi, haina matatizo yoyote. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi kimenisababisha kwamba mimi nije nichukue mimi.
Tayari huko Dodoma, mtambo wa kurushia matangazo hayo ya digitali umewashwa na wakazi wa huko nako wamesema ni fursa kwao kujiunga na dunia ya teknolojia ya digitali. Upendo Wela, TBC1, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kwa upande wa ujumbe ambao umetutumia hapa studio, Idrisa Baja wa Mwanga anasema idara husika kuweni makini na upandaji wa mafuta, kwani kwa kupanda mafuta kunafanya huduma nyingine kuwa juu.
Anaitwa Mary Mashina kutoka Arusha. Anasema jamani, serikali iangalie njia ya kuwasaidia hao watoto wanaosoma katika mazingira magumu, wajue ndio watakaojenga taifa la kesho.
Kwa upande wake Adam Hema wa Maji Arusha anasema enyi EWURA, kwa nini msidhibiti viwango vya bei za mafuta? Mbona maji mnadhibiti? Asante sana kwa ujumbe wako mtazamaji, nayo tuma utausoma hapa hapa. Mwisho wa habari za kitaifa.